Ni asubuhi njema, nimesimama mbele ya wanawake, mbele ya kanisa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina ni Peter Irungu Guchu, na Mungu amenibeba kwa mkono wake. Bwana yetu apewe sifa. Ni vizuri tugawane neno lake Bwana, na Mungu atakuwa mwema na atakuwa jina lake likiinuliwa. Bwana yetu apewe sifa. Nataka tuenende katika kitabu cha Mhubiri 5. Wale wako na Biblia ya Kikuyu ni Kohelethu 5. Bwana apewe sifa. Somee brother.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Amen. Somee kwa Kikuyu.
Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, nĩ ũndũ gũkuhĩrĩria ho kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ, tondũ itimenyaga atĩ nĩ ũũru ireka.
Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linatuambia jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa Biblia ya Kikuyu inasema semagai, semaga. Bwana apewe sifa. Na inasema ujitunze, kwa hivyo wewe ni kuchunga moyo wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nyumba ya Bwana tunaonyeshwa na neno la Mungu sio ya kuingia tu vile tu tutakavyo, ama kuingia nyumba ya Bwana tukiwa na hekima yetu. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linatuambia asubuhi ya leo, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hekima ni vizuri kujiangalia, kujihoji ndani ya moyo wako. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu hali pengine linasema nyumba ya Mungu iko na laana na iko na baraka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kujitunza ama wewe kujiangalia. Bwana apewe sifa. Because neno nyumba ya Bwana siku hizi imekuwa ni kama tuseme nyumba tu vile, nyumba ambayo imeelekezwa pahali tutaingia tu vile tutakavyo na vile mioyo yetu inataka. Bwana wetu apewe sifa. Tumeweka mafikira yetu kama vile neno katika Zaburi ya 50 inasema pale chini, ate mmekuwa mkiyatenda haya mkidhani ama mkifikiria mimi ni kama nyinyi. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wakati tunakuja au wakati tunaingia kwa nyumba ya Bwana, Mungu huwa anaona mioyo yetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kujiangalia ama kujihoji kila wakati tuendako ama tuingiapo kwa nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri tusiingie nyumba tu ya Bwana kugawa ambayo ni mambo ambayo sio mazuri. Hatutaki kugawa matukano mbele za Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri ukitoka nyumbani, sisi hukosa kwa kukanyaga, kwa kuguza. Praise the name of the Lord. Kwa kudhania sisi hutenda mabaya. Bwana wetu apewe sifa. Kwa kuona na macho sisi hutenda mabaya. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri wakati wowote wewe upangapo ama umepanga ama unajitayarisha na unajua unakuja kwa nyumba ya Bwana, unajitayarisha kiroho. Praise the name of the Lord. Unajitakaza ukijua mahali ambapo unaenda kuingia ni mahali patakatifu. Bwana wetu apewe sifa. Siku moja Yesu akakuta watu wakifanya biashara, walikuwa na biashara tofauti, walikuwa na meza, walikuwa wameegeza kwa nyumba ya Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Na alikuta wakiuza matunda, jiwa, walikuwa na biashara tofauti. Praise the name of the Lord.
Na wakati Yesu aliingia, aliona chukizo, akaona ubaya, juu nyumba ya Bwana ilikuwa imegeuzwa na ikawa kama market. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati tumejitakaza, wakati tumeingia kwa nyumba ya Bwana, tukitarajia na tukijua tunaingia wapi, Bwana apewe sifa. Siku hizi na mmeona dhabahu imekuwa sio kitu tena kwa watu wengine. Praise the name of the Lord. Imekuwa sio kitu, watu wamekosa nidhamu kabisa. Hata mkiwa kwa kanisa mtavamiwa tu hivi hivi, watu kwa mafikira watu hawachukulii dhabahu, nyumba ya Bwana, kama ni kitu ya dhamani. Bwana wetu apewe sifa. Kusiwe hivyo ndani yetu. Juu neno la Bwana ni yea and amen. Ikisema jitunze wakati uendapo nyumbani kwa Mungu, Mungu anajua kuna ile matokeo baadaye. Bwana apewe sifa. Tusiingie tu nyumba ya Bwana ndio tuonekane tumeingia. Pole wetu. Juu wengine kwa mioyo yetu tunasema rekezi yetu. Bwana wetu apewe sifa. Sometimes utasema sina pahali ya kwenda, hebu nikuje. Bwana wetu apewe sifa. Lakini kutoka kwa moyo jitayarishe, unakuja kukutana na kutafuta uso wa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kanisa sio mahali ya kukutana tuonane, tunakuja kutafuta uso wa Bwana na Mungu, ili hali Mungu angalia moyo wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kujiandaa vizuri. Ukijua Mungu huona hata katika uficho. Bwana wetu apewe sifa. Mungu huona moyo wako, yale yote ambayo unagugumia ndani yako, yale ambayo wewe unena, yale ambayo yote ufikiria, Mungu anajua. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio tukiingia kwa nyumba ya Bwana tusitoke na laana. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Bwana wetu apewe sifa. Kuna kafara nyingi sana huko nje. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linatuambia ni vizuri kama vile mmehudhuria siku ya leo. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Siku ya leo ungeamua ukisema ukakutana na cousins, ukakutana na marafiki, Bwana wetu apewe sifa. Na muwe na karamu na muwe na kafara nyingi. Bwana wetu apewe sifa. Na muwe na mambo mengi ambayo mtafanya. Neno la Mungu linasema kuna wale hawakaribii nyumba ya Bwana, hawaingii nyumba ya Bwana, bali nje wanatoa kafara ambazo haziandamani na upendo wa Bwana. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linasema maana ni heri kukaribia ili usikie. Bwana apewe sifa. Kuamini, kuamini na kuamini na kuamini neno la Mungu. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Bwana apewe sifa. Na ndio sababu neno linasema maana ni heri kukaribia ili usikie. Usikie kitu gani? Usikie neno la Mungu. Na ukishasikia neno la Mungu utapokea imani. Bwana wetu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Wengine wetu mioyo ilikuwa migumu sana. Bwana apewe sifa. Wengine wetu hatungetaka kusikia neno la Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Lakini kuna wakati tuliimba wimbo moja kama Daudi vile alisema, ati nilifurahia wakati niliambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Bwana apewe sifa. Juu wakati tulikuja tulisikia neno, nayo neno ikabadilika ndani yetu. Praise the name of the Lord. Uko nje hatukuwa tunataka kuona wahubiri. Ukiongeleshwa ulikuwa unasema Ngai leo haunotoleka. Bwana apewe sifa. Wengine tulikuwa na maneno chafu ndani yetu. Bwana apewe sifa.
Nilikuwa naambia bibi yangu, hiyo kanisa ni yako, usiniambie twende huko. Mimi nilikuwa naambia twende hata kama hutakuwa mshirika. Praise the name of the Lord. Lakini nilikuwa namwambia hiyo ni yako. Bwana apewe sifa. Lakini wakati niliamua kuingia kwa nyumba ya Mungu huko chini, neno la Mungu likawa dhahiri, nimesikia neno lake na ikapandika ndani yangu. Nilikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa naongea kama mtu ambaye hana salvation ndani yake. Bwana apewe sifa. Na ndio neno linasema, maana ni heri kukaribia ili usikie. Bwana apewe sifa. Daudi aliimba, nilifurahia juu alisikia wakati alienda nyumba ya Bwana, ni kusikia, alisikia neno la Mungu na ikapandika ndani yake, na akajichukulia, akajinyakulia jambo kutoka kwa kusikia kutoka kwa nyumba ya Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema, don't come to the church just for the sake. Usikuje kwa nyumba ya Bwana uonekane. Tusiingie kwa nyumba ya Bwana juu hatuna pahali pengine pa kwenda. Bwana wetu apewe sifa. Na kama vile tuliambiwa sana na mhubiri Sunday, wacha tuachane na mambo mengi, hata ndio tunaenda kusaidia wengine kupika. Bwana wetu apewe sifa. Saa hiyo tusionekane ndio uzuri wetu unaonekana. Hiyo ndio tutaithanagia. Praise the name of the Lord. Wacha urafiki usidhihirike wakati tunaitwa wakati wa Sunday. Wacha tutii. Neno la Mungu likinena linanena, na tuteue hii siku. Kuteua ni kufanyaje? Ni kuiweka kando ya hizo zingine. Bwana apewe sifa. Because it's a special day. It's a holy day. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Kuliko kutoa kafara ya pumbavu. Neno la Mungu linasema hayo kama kafara huko kuchinja. Sababu gutire wira muthenya ucio, hakuna kazi siku hiyo. Tutakutana, tutachinja, tutamwaga damu. Bwana wetu apewe sifa. Na tutaimba nyimbo ambazo haziandamani na wokovu. Bwana apewe sifa. Hiyo Mungu ndio anasema ni upumbavu mtupu. Praise the name of the Lord. Na anaendelea kusema ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Praise the name of the Lord. Mwimbaji mmoja wa Kikuyu akaimba, gukena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Hekima ni yule ambaye amepewa kujua. Praise the name of the Lord. Juu wewe Mungu ashakufunulia, amekupatia dhamiri ambayo hiyo iko uhai. Praise the name of the Lord. Mimi hufurahishwa na Reverend wakati anahubiri, anasema wakati wewe unaingia hako kanyumba, moyo wako ukuuliza unaingia hapa kwa nini? Na ndio sababu mtu angalia upande na upande uone kama unaonekana. Bwana wetu apewe sifa. So each and everything that we does, kama dhamiri yako iko uhai, kama Roho Mtakatifu ako ndani yako, unajua makosa yako. Ili hali neno linasema hawa hawajuagi, hawajui. Na ubaya wetu tukiwa Wakristo, nikiwa hapo tunataka kuongozwa na hao. Bwana apewe sifa. Sisi hatutaki kuwatoa katika hayo makafara, katika huo upumbavu, tuwalete kwa nyumba ya Bwana, lakini wao wanatutoa, tunaenda kutoa hizo kafara. Very sad. Bwana apewe sifa. Na zaidi ni Wakikuyu. Bwana apewe sifa. Guthinja te unaitika Mkikuyu ukiingia hiyo mudhuri. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Tunatolewa Mwingine anakuambia mimi nimetoa mbuzi. Bwana apewe sifa. Nimechinja mambo mengi. Na tunakaa vizuri, tunasikiliza. Tunakaa tu tuwafuate na tunaacha njia zake Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Kusiwe hivyo ndani yetu. Bwana wetu apewe sifa. Sisi ukanyanga, hatukanyangi. Hatuenendi na njia za Wakikuyu. Tunaenenda na njia zake Bwana. Wakati Yesu alitalikwa msalabani, wakati Yesu alikufa juu yetu, Bwana wetu apewe sifa. Yote ambayo tulikuwa tunafuata ya kiutamaduni ikatandikwa msalabani, tukamfuate yeye Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa nini unafuata binadamu? Bwana apewe sifa. Kwa nini unasimama na unaona as if you are fashion, you are not fashion, you are not in a fashion. Hata unaona kama ni kama umewachwa nyuma wakati haufuati dunia. Bwana wetu apewe sifa. Tuachane na hizi kafara. Juu sisi Mungu ashatupatia hekima. Bwana wetu apewe sifa. Na Mungu hutufunulia mazuri na mabaya. Bwana wetu apewe sifa. Na kama neno linasema tujichagulie, kwanza neno husema wechagulie, jichagulie wewe, sio kanisa, sio sisi. Because salvation ni yako, ni wewe, ni njia yako. Juu wakati tunaenda kwa umati lazima tutakuwa wa kupoteshana. Bwana wetu apewe sifa. Sisi huingia tu kwa nyumba ya Bwana kutiana nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Lakini salvation, kila mtu aliitwa na mwito wake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri tujiangalie, tujue nyumba ya Bwana tunakuja kufanya nini. Tujue nyumba ya Bwana iko na baraka na laana. Wewe unataka kujigawia nini? Praise the name of the Lord. Na unaambiwa chagua mema na ndio upokee uhai wa milele na milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wako, ni wakati wangu kujihoji, na ndio tujue Mungu ni mwema juu ya kila mmoja ambaye kujihoji na ukijua ni yapi ambayo unatarajia kufanya. Bwana apewe sifa. Twende mbele.
Tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria, na ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩhiũhe kuuga mbere ya Ngai, tondũ Ngai arĩ igũrũ nowe ũrĩ thĩ. Tondũ ũcio nĩwagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku.
Amen.
Amen.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini, na hiyo maneno yako na yawe machache.
Bwana apewe sifa. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka ya kunena mbele za Mungu. Juu kuna watu sisi tuna haraka sana ya kunena maneno. Bwana wetu apewe sifa. Na ingine tunanena tukisema tukiapa mbele za Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Sisi huongea maneno mingi, na ndio neno la Mungu linasema usiseme maneno ya ujinga. Hayo maneno sisi huongea mingi na tunaapa mbele zake Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu ama mwandishi akiandika alisema ni mambo ya ujinga. Bwana wetu apewe sifa. Kinywa chako ni vizuri kuchunga maneno ambayo wewe hutoa. Wengi hapa wamejikuta taabani juu uliongea mambo na amekuletea shida. Bwana wetu apewe sifa. Na neno la Mungu linasema wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Ni mengi tumeapia Mungu, ni mengi tumeapia Bwana, ukinitendea haya na mimi nitatenda haya. Bwana wetu apewe sifa. Tunasimamisha kiapo mbele ya Mungu. Wewe unaapia Mungu, na ndio tunaambiwa na neno. Juu Mungu aliingia kwa mwandishi na mwandishi akajua watu ama binadamu ana haraka ya kunena sana. Bwana apewe sifa.
Akiwa na shamba na anaenda na wakiwa katika ukumbi wa Suleimani na anaona ananena. Hebu kwanza ujue, wakati umenena kwa moyo wako, hata hautoi kwa kinywa chako, Mungu anaona. Praise the name of the Lord. Sio lazima unene, lakini ukiapa, naenda kuuza hili shamba, nikiuza hii plot, Bwana wewe ukiniponya, Bwana wetu apewe sifa. Kwa moyo wako Mungu huitia muhuri. Juu ni kama hayo unanena, yale unagugumia ndani wa moyo wako, yale unanena kwa moyo wako, hayo ndio ambayo utanena hata kwa kinywa. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Anania anaenda anauza shamba kama vile alikuwa ameagiza Mungu, nitaleta kifungu kwa Mungu, na hakuleta. Na Petro anamuuliza, kwa nini unadanganya roho ya Mungu? Bwana wetu apewe sifa. And that's how we are today. Tunaambia Mungu, wewe ukiniponya nitakuwa nikifanya haya, nitakuwa nikiombea wagonjwa, nitakuwa nikienda mahospitalini. Usiwe na haraka kunena. Mungu anasema, neno la Mungu linasema haya. Bwana wetu apewe sifa. Wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni. Mungu yuko mbinguni na umemwapia mambo, umemwapia jambo, umenena kwa moyo wako, na Mungu anaitia dhahiri ati wewe umenena, anangoja utende. Praise the name of the Lord. Na Mungu ni mwaminifu. Wakati umemwapia jambo, Mungu hutimiza haraka sana, na ndio aone uaminifu wako. Bwana wetu apewe sifa. Kama ni plot ulikuwa unataka kuuza, kama ni gari ulikuwa unataka kuuza na ilikuwa imelemaa, Mungu hufanya haraka sana inunuliwe, lakini wakati inaanguka kwa mikono yetu unaanza kuihesabu ni sigana. Bwana apewe sifa. Unaona ile fungu utatoa vile ulikuwa umeapia Mungu, unaona hautaweza. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio wakati Anania aliambiwa na Petro, hata wakati haukuwa umeapia Mungu ati utaleta hii mali kwa ukumbi huu, Bwana wetu apewe sifa, kwa hii dhabahu, ploti shamba ilikuwa yako. Hata wakati uliuza na ukawa na pesa ilikuwa tu yako. Kwa nini uapie Mungu jambo ambalo unajua hautatenda? Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tenda ukijua Mungu. Mimi waambia watu hata ukitoka hapa, juzi juzi tukiwa kwa chama na nilifundishwa na bishop, thank you, ni akaniambia ni vizuri kuwa na hekima ya kiroho. Unasimama hapa unasema, we Mungu ukitufikisha nyumbani tutarudisha shukurani. Ni wangapi unajua watarudisha? Kwa hivyo umebebesha huyo mwingine laana juu hatarudisha. Bwana apewe sifa. Na wewe unasema tukifika, ni pahali tukiwa kwa chama, na nilimsimamisha na nikamwambia sio vizuri, si unabebesha hawa mzigo. Bwana wetu apewe sifa. Unawabebesha laana. Ati wewe Bwana utuongoze, na tukifika nyumbani kila mmoja wetu atarudisha shukurani. Ni wote watarudisha shukurani? Ni wote. Umefanya nini? Umewabebesha laana kwa kinywa chako. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na hekima. Bwana apewe sifa. Wakati tunanena, wakati tunaongea, wakati mioyo yetu Mungu anaona vile inaongea na vile moyo yetu inadhania, ni vizuri kuwa na hekima. Praise the name of the Lord. Mungu yuko mbinguni na wewe upo nchini. Kwa hivyo maneno yako na yawe machache. Neno la Mungu linasema hata wakati tunaomba tuchague maneno. Bwana wetu apewe sifa. Sio kuwa kama wapumbavu ambao hunena hunena wasikike. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo hata wakati unanena maneno yako kila wakati, chagua maneno ya kuongea. Wengi tu watu wameona wakiwa wapumbavu ama na huo ujinga, neno la Mungu linasema juu ya kuongea. Kwa hivyo ni vizuri usikuwe mtu wa kiberebere sana. Praise the name of the Lord. Chagua maneno ambayo unanena mbele zake Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Naye Mungu akiwa mbinguni anaona tunatii na tunatenda kadri na mapenzi yake.
Some 3.
Tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote, na ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ kĩraria.
Amen.
Amen. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Bwana apewe sifa. Unaona wakati umejawa na maneno mengi. Biblia ya Kikuyu inasema mihango, mambo mengi. Na wengi hapa ndipo upotea. Juu tunadhani hiyo ni maneno, hiyo ni maono. Praise the name of the Lord. Tunakaa na shughuli na mambo mengi ya hii dunia, tunajishughulisha na tunafanya mambo mengi sana, lakini ukishaenda kitandani ukilala, hayo mambo inaanza kureview. Unaanza ndoto ya yale maneno, na we unakuja ukijua ni maono uko nayo. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri kuomba, ni vizuri kuwa na hekima. Omba Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Sio yote. Juu bishop kama nani usema iroto ingĩ cioneki ingĩ nĩ cia ngima. Bwana wetu apewe sifa. Ingine unaota vile ulikula. Bwana wetu apewe sifa. Na tunaleta kwa nyumba ya Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Mihango, shughuli. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Bwana wetu apewe sifa. Ni lazima tuwe na hekima ya kiroho. Praise the name of the Lord. Sio ndoto, sio ati yote ukiona ati ni maono. Bwana wetu apewe sifa. Ukiota ingine unaota juu ya shughuli ambazo ulikuwa nazo. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri kupiga magoti na kuambia Mungu nifunulie. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuenende na njia ya kiroho. Huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo yale maneno ulikuwa unaongea wakati ulikuwa kwa hiyo shughuli, yale yote ambayo ulikuwa umetenda wakati ulikuwa kwa hiyo shughuli, ni vizuri kuwa na hekima, na ndio usipotee katika njia ya wokovu, katika njia ya kiroho, ukidhani yale unaenenda nayo ni njia ya kiroho. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na hekima, ni vizuri kuomba na kumjulisha Bwana. Naona kama mtu kama Ibrahim, hata Moses, wakati mwingi kwa neno lile tumekuwa tukisoma as a Bible study, wakati wowote alikuwa anarudi kwa Mungu, hakuchukulia jambo lolote for granted. Bwana wetu apewe sifa. Hata kama ni jambo kidogo, alikuwa anarudi kwa magoti na alikuwa anamjulisha Bwana. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na hekima. Bwana wetu apewe sifa. Wakati Daudi alikuta wana wake zao wote wamechotwa, wake zao, watoto wao wote washanyakuliwa na wametekwa nyara. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu, na nyumba zao zilikuwa zimechomwa. Neno la Mungu husema ati Daudi na wale walikuwa wamerudi na wao walilia paka wakakosa nguvu ingine ya kulia. Lakini kuna kitu moja Daudi aligundua, mimi nitalia na hawa walie. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo akaona mimi ni kiongozi wao, mimi sitalia kama wao, na akaitisha nguo yake ya ebodi. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo tunastahili kuwa, hata kama tutakuwa na mambo mengi, kuna wakati wa kurudi mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna wakati wa kuuliza Mungu. Juu wakati aliuliza Bwana, tumekuta haya na haya yametendeka, ni vizuri tuwafuate. Praise the name of the Lord. Mungu alimwambia wafuateni, na chochote ambacho kimetekwa nyara itarudi kwa mkono yenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na hekima, na Mungu ana jawabu yoyote kwa mwana wake. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tusimame imara na tuwe na hekima, na Mungu atakuwa upande wetu. Mungu hutupenda sana juu Mungu hutupatia maswali, mtihani, na anatupatia jawabu. Mmewekewa karatasi pande hii ya kuibia na hii ingine ni swali, na sisi huanguka tu. Bwana wetu apewe sifa. Mungu hutuona tukiwa watu wa namna gani? Wanawake ambao nawapenda.
Anawapatia mtihani pande hii, pande ingine answer sheet. Uibie na unaanguka. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri, hebu tusiwe watu wa kuanguka ovyo ovyo mtihani wake Bwana. Bwana apewe sifa. Tuombe hekima ya kiroho. Wewe ndiye unajua pahali popote ambapo hauna hekima. Katika kitabu cha Yakobo neno la Mungu linasema yeyote ambaye hana hekima na aniombe mimi, aombe Mungu, Mungu ndiye unena. Yeye ndiye hupatiana hekima kwa wingi. Kwa hivyo wewe kama unaona na unajua, wakati mwingine hekima huenda, na ndio sababu neno la Mungu tena linasema watu wangu hupotea kwa kukosa fahamu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tukiendelea tukusimama na kurudi mbele za Mungu, hata kama ni kitu kidogo, let us not take it for granted. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri tujue tuko na mambo mengi kwa nyumba zetu, kwa kazi zetu. Bwana wetu apewe sifa. Nilikuwa na hurumia mzee mwingine kitambo, kwa tunafanya kazi na yeye, lakini akatoka akaingia pahali pengine. Alikuwa anasema, tuseme amekuwa mgonjwa kama saa hii, alikuwa anasema nijue kaho no sabi. Bwana apewe sifa. Wakati ataenda kwa kanisa, praise the name of the Lord, ati yeye atapona lini? Kusiwe hivyo ndani yetu. You have been given power and authority. Do practice in it. Bwana wetu apewe sifa. Kuwa na imani ndani yako. Bwana wetu apewe sifa. Mungu hatakuja kututendea, lakini ametupatia. Bwana apewe sifa. Mtoto hupewa kalamu, mwalimu anafundisha mtoto aandike, ama mwanafunzi yeyote, sio mtoto tu, yeyote yule usoma. Lakini yule ambaye ako kwa blackboard hakuji kukuandikia, lakini umepewa kalamu na ndio wewe uandike. Praise the name of the Lord. Tumepewa nguvu na mamlaka, kwa nini tusiitumie? Bwana wetu apewe sifa. Kama Yesu aliitumia na akatenda makuu, na akasema mkiwa tu na imani kidogo. Nilikuwa nafikiria siku nyingine, Bwana Yesu hakusema imani kubwa. Unajua angesema imani kama hii nyumba, alisema tu kama imani ndogo kama mbegu ya karatari. Kwa hivyo Yesu, niliomba na nilikuwa naambia ndugu mwingine tunakaa na yeye, tunafanya kazi na niko namwambia saa ingine sisi Mungu yuko tayari kututendea makuu. Mungu yuko tayari kufanya miujiza ndani yetu na miongoni mwetu, kwa boma zetu, kwa kazi zetu, kwa njia zetu zote, lakini hatuna imani. Juu kama Yesu anasema ukiwa na imani tu ndogo kadogo tu utahamisha milima. Praise the name of the Lord. Inaweza kuwa sio mlima utatoka pahali huko uende, lakini milima ni mingi ambayo iko katikati yetu, iko miongoni mwetu. Bwana wetu apewe sifa. Wacha kuangalia mambo ikitendeka, ikifanyika, ili hali wewe ni mfalme. Wacha kuangalia mambo ikiharibika kwako. Bwana wetu apewe sifa. Wacha kuona mambo yakiharibika kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa bibi, kwa mume wako. Bwana apewe sifa. Even now, hata kwa nchi. Bwana apewe sifa. Wakati huu tunaishi, watu wengi hata hawaombei serikali. Kimwambia anasema asiyetia kuhoera. Bwana apewe sifa. Na ukisema, na ni neno la Mungu, hebu nikwambie. Kwa hivyo wakati umenena hayo, umetoa neno la Mungu ambayo tumeambiwa usiongeze na usitoatoe. Neno la Mungu linasema tuombee serikali ambayo iliyoko sasa. Bwana apewe sifa. Usipoombea serikali, hata wewe hutapata amani. Bwana wetu apewe sifa. Lakini wafalme waendelea tu kusimama. Wacha, don't count ile hauna. Start counting the blessings. Yale yote baraka zile Mungu amekubariki, anza kuhesabu hizo, hutarudi kusema hivyo. Bwana apewe sifa. Juu mara mingi sisi tunahesabu ile hatuna. You don't count. Uko na shida lakini uko na watoto watano ni wakubwa, umewalea, wameingia kwa shule, you don't count that. Lakini dire giki, dire giki, I don't have, I don't have, I don't have. Praise the name of the Lord. Tuwe na hekima.
Na tuombe Mungu hekima ambayo hupatiana kwa wingi, na tutaweza kusimama. Bwana wetu apewe sifa. Tutaweza kuachilia Mungu na kufanya neno Mungu aitwe Mungu ndani na miongoni mwetu. Bwana apewe sifa. Juu tumekataza sisi wenyewe. Bwana apewe sifa. Wengine hata wanatupoint. Bwana wetu apewe sifa. Kama hao waokovu wanalia namna hii, juu sisi ni kilio kila wakati. Bwana wetu apewe sifa. Kama hao waokovu wanalia namna hii kila dakika mbele zetu, wokovu ni wa nini? Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tumetia mpaka. Mungu akikuangalia anaona neno la Mungu limedhihakiwa, limetukanwa likiwa ndani yako. Kusiwe hivyo ndani yetu. Bwana wetu apewe sifa. Let us awake again. Let us tusiwe katika usingizi wa kiroho. Hebu turauke. Bwana apewe sifa. Na tujue tuliitwa kwa mwito gani, na tujue sisi kitu ya kwanza na kitu ya maana zaidi ni kujua wewe ni nani katika wokovu. Bwana wetu apewe sifa. Ni kazi gani wewe umepewa? Bwana apewe sifa. Kama neno la Mungu linasema nyinyi sisi ni chumvi, sisi ni taa. Hizo vitu mbili hutenda mambo makubwa sana. Kuna yule stima ikipotea anaenda kulala tu mara moja. Bwana apewe sifa. Hata mwingine apiki, hata haoni vizuri. Bwana apewe sifa. Na wewe unaitwa nuru, hiyo taa Mungu anasema ni wewe. Kwa hivyo wengi watakaa weki juu yako, wengi watakuwa watafunguka juu yako, lakini wewe taa yako iko wapi? Taa yangu iko wapi? Bwana wetu apewe sifa. Nuru iko wapi? Wewe ambaye umeitwa nuru kwa ni neno la Mungu, tuko wapi? Bwana apewe sifa. Mungu asikie huruma juu yetu, juu hata wale watu wameokoka, wale hawajaokoka, tumejumuishwa pamoja. Sisi wote State House, sisi wote kwa mambo mengine usiku, sisi ndio tunaenda kuombea hiyo mikutano ambao wanatenda usiku kwa mikutano. Bwana wetu apewe sifa. Tuwe na hekima. We jua umeitwa kusimama wapi. Bwana apewe sifa. Umeitwa ufanye kazi gani? Bwana wetu apewe sifa. Na Mungu atajiirisha na atajionyeshana juu yetu. Tuendelee.
Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanahũthĩrĩrie kũũhingia, nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ irimũ. Hingia mwĩhĩtwa waku.
Amen.
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiweka nadhiri mbele zake Mungu, kama vile tulikuwa tunasema, neno la Mungu kwanza linasema ukimwekea Mungu nadhiri usikawie. Bwana apewe sifa. Usikawie. Kwa hivyo usikae, we tenda lile jambo juu ukimwambia Mungu ulikuwa unajua ni jambo ambalo utaweza. Bwana wetu apewe sifa. Hauwezi kuambia Mungu utamletea Mungu ile kitu hautaweza. Bwana wetu apewe sifa. Kama ni uponyaji, Mungu anajua yeye ndiye mponyaji, kwa hivyo atakuponya. Ukimwambia ukiniponya, Mungu ni mwaminifu, atakuponya. Bwana wetu apewe sifa. Nawe juu umemwambia Mungu nitakuwa nikitembelea wagonjwa, tenda, na ndio sababu amekuponya. Praise the name of the Lord. Na ndio sababu amekutia nguvu, amekupatia afya, na ndio ukatii na utende kama vile ulimwambia. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wakati umewapa, wakati umekula nadhiri na Mungu, ati nitakutendea haya, na usitende, Mungu anaona wewe ukiwa mpumbavu. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri tuwe na hekima. Mungu akituangalia kwa mioyo yetu anaona watu ambao wamekomaa kiroho. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tusimame imara. Na ndio nimekuambia Mungu ni mwaminifu. Ukimwambia jambo, na ndio sababu anasema usikawie. Juu na yeye Mungu ni mwaminifu, hakawii kukutendea. Bwana apewe sifa. Kwa Hivyo ni vizuri kusimama wima, ni vizuri kusimama vizuri katika matendo, katika kuapa yale ambayo yote tunasimamisha mbele ya Mungu. Ni vizuri kuwa na hekima. Bwana wetu apewe sifa. Ukienenda mbele za Mungu ni vizuri kujihoji ndani yako. Usiwe unaachilia maneno tu, uachilie. Mungu sio binadamu. Sisi hufurahisha wafalme, sisi hufurahisha wanadamu, lakini Mungu sio hivyo. Bwana wetu apewe sifa. Mfurahishe kwa matendo, mfurahishe kwa kutimiza yale yote ambayo umemwapia na yale yote amekupatia utende kama mapenzi yake. Bwana wetu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na ndio neno la Mungu linasema haya yote mumeyatenda mkidhani ama mkifikiria mimi ni kama nyinyi. Juu ukidanganya mtu, nipigie simu jioni, nafikiria Mungu tu ni hivyo. Ukijua simu utaweka off, atapiga asikie mteja. Bwana apewe sifa. Mungu akiangalia anaona sisi hutenda hayo. Bwana apewe sifa. Anasema na kabla akuja akurarue, kama vile neno linasema katika Zaburi 50, kabla akuja akurarue kwa haya matendo. Hebu turudi kwa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Tutende kadri na mapenzi yake, tutimize nadhiri yale yote ambayo tumeapia Bwana siku ya leo. Kila mtu anajua yale yote aliapia Mungu. Bwana apewe sifa. Yale ambayo yote umesimamisha mbele yake Mungu, enda timiza juu yenu mwaminifu. Bwana wetu apewe sifa. Wengine wetu tumetimiziwa, wengine wetu Mungu ashatenda ndani ya miongoni mwetu, kwa nyumba zetu, kwa kazi zetu, kwa familia zetu, Mungu ashatenda, lakini hatujatimiza nadhiri ambayo tuliapia Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kama mimi ni mmoja, kama wewe ni mmoja, let it be a new dawn. Bwana wetu apewe sifa. Wacha iwe siku jipya. Enda utende siku ya leo, enda utende kesho. Mungu alikuwa amekwambia hata usikawie, lakini umekawia kidogo. God is so much faithful. Ataona moyo wako pahali umeamuka na vile umetenda. Bwana wetu apewe sifa. Na ataenenda na wewe kwa hii safari ambayo ni ya kiroho. Bwana wetu apewe sifa. Atakushika mkono. Mambo mengine yetu imefungika juu tuliapia Mungu. Tuliapia Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Tuliona kama ni kitu kidogo. Hatukuchukulia maanani, hatukujua. Bwana wetu apewe sifa. Lakini tumekaa tu hivi. Siku moja nikawa tena niliambia mtu Reverend, nikaenda Kikuyu. My brother mwingine wa baba mdogo, msichana wake akawa mkono wake amepata accident akitoka shule. Na huyo, lakini hata huyo kuna mwingine alikuwa mguu wake amepata accident na gari za Meru, hata sio huyo msichana, lakini hata yeye alikuwa tu Kikuyu. Hizi nyama zote za mguu zilikuwa zimetolewa. Na wakati alienda hosi aliambiwa akatwe mguu. Ni wakati walinipigia tu nikamwambia hiyo mguu isikatwe, hebu tuwe na imani. Juu alikuwa Murang'a aletwe Kikuyu. Na wakati alikuja, kuna kitu moja niliambia Mungu na nilijua kama nishaapa tayari. Alikaa huku alafu akaenda Thika. Nilikuwa naenda mara mingi nikitoka kwa church naenda Thika, naenda namuona. Na wakati mmoja nikiomba nikaambia Mungu, wakati huyu dada atatoka hapa hospitali nitaenda paka Keno niende nikurudishie shukrani. Bwana apewe sifa. Hebu nikwambie, neno la Mungu ni dhahiri. Ni vizuri kuwa na hekima. Na mara mingi unaona ni mbali, saa ingine inafika wakati wa kwenda, alitoka hospitali, hauna hata pesa. Wakati mwingine unaona hauna time. Bwana wetu apewe sifa. You know, nilijisacrifice, nilikuwa na mambo mengine ya kwenda kutenda na nikaenda nikashukuru. Juu nilijua kuambia Bwana jambo na usitimize. Bwana wetu apewe sifa. Mind you, kwetu nyumbani ni hapo karibu, lakini sikufika kwetu. Bwana wetu apewe sifa. Nikaenda nikatimiza. So It's good to have wisdom. Kuwa na hekima, tuwe na hekima ya kiroho wakati wowote, na ndio sababu tumesema siku ya leo, kama kuna jambo ambalo uliapia Mungu, kama kuna jambo ulisimamisha mbele za Mungu, enda utimize, na Mungu ni mwaminifu, atatenda kulingana na mapenzi yake. Bwana wetu apewe sifa. Soma hiyo tano.
Nĩ kaba ũtige kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na ũkaga kũhingia.
Amen. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Hayo yote ni yale tumenena. Ni vibaya kunena ukiongea tu, ukiachilia maneno ukijua hautatimiza. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na hekima, mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndio sababu sitaki tuende zaidi. Ndio kama kuna jambo, kana kuna mambo ambayo wewe uliapia Mungu siku ya leo, enda utimize hiyo nadhiri, na tutaona mabadiliko. Tutaona vile Mungu ataendelea kututendea. Bwana yetu apewe sifa. Tutaona yale Mungu atatenda. Bwana yetu apewe sifa. Hebu fikiria kama niliapia Mungu, kama nilikuwa juzi nilikuwa Western. Hebu niambie kama nilienda nikasimamisha ombi Western, ati wakati we Mungu utatenda hayo, nitarudi hapa na nitatimiza. Bwana yetu apewe sifa. Najua ni vibaya sana kuachilia kinywa chako kunena tu ovyo ovyo. Bwana yetu apewe sifa. Hebu imagine, I've never gone again, sijaenda tena. Lakini hebu hiyo siku tu moja nilienda niambie Mungu, ukitenda haya tukiwa hapa, nitarudi hapa na nitakushukuru. Na unajua hiyo miaka yote niko nayo sijaenda. Na hiyo siku moja tu ulienda unaapia Bwana. Bwana yetu apewe sifa. Tuwe na hekima. Tusiachilie maneno ovyo ovyo kutoka kinywa chetu mbele ya Mungu. Bwana yetu apewe sifa. Na Mungu ataendelea kutubariki. Mungu ametupatia hekima. Mungu ametupatia nguvu na mamlaka, na sio kuitumia tu ovyo ovyo. Bwana yetu apewe sifa. Ni kwa hekima. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni pahali pako siku ya leo, nami kwangu tujue nyumba ya Bwana tunakuja kugawa baraka. Bwana yetu apewe sifa. Tuondokee kafara za huko za duniani. Bwana yetu apewe sifa. Na kutoka siku ya leo, yale ambayo yote tutakuwa tukiapia Bwana, yale yote ambayo tutakuwa tukiapia Mungu tutatenda, tutaitenda na tutaitimiza kwa utukufu wa jina lake. Tutafika hapo na Mungu awabariki.